Ya kutaka kutuinua kimaendeleo watu wa Morogoro Kusini Mashariki na watu wa Morogoro Vijijini, kwa sababu mmegusa sekta ambazo ni muhimu kwa maendeleo ya watu. Mmegusa sekta ya afya leo hapa tumepata mabati 200, si ndio? Ile zahanati imejengwa zaidi ya miaka karibuni 10, lakini nyinyi sasa ndio mnakuja kuimalizia, tunaenda kuienzeka. Lakini hata hii hapa, hii shule hii ina watoto zaidi ya 1000. Yaani wakati hata mwongozo wa elimu, sera ya elimu inatakiwa watoto wasizidi 600. Kwa hiyo unaona namna gani kwamba shule imezidiwa. Kwa hiyo kwa kutuletea vifaa hivi, yani mmetuongezea nguvu. Kwa hiyo leo hapa maana yake tuna maboma matatu na mabati yote karibuni yamekamilika. NMB imetuletea haya 100 na 110, lakini pia tunayo mengine 50. Kwa hiyo vyumba vitatu vitakamilika kwa wakati mmoja. Tunawashukuru sana. Na nawashukuru kwa sababu hamjaanza leo. Mara ya kwanza tulipokuja kuwaomba kwamba tuliwaomba kwamba sisi tunahitaji kwanza elimu, mlikubali, mlizunguka jimbo zima, kijiji hadi kijiji, mlikuwa mnafanya mikutano mpaka kama ya kisiasa kutoa elimu kwa wananchi kwa umuhimu wa kujiwekea hela, umuhimu wa kilimo, umuhimu ya elimu ya ujasiriamali kwa gharama zenu. Tumewashukuru sana. Lakini la pili, baada ya hapo tuliwaomba tena swala la Mikese, mlitusaidia milioni 10 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu shule ya msingi Mikese na shule ya msingi yani shule ya sekondari Mikese, mlitoa. Tunawashukuru sana NMB. Lakini baada ya hapo nikuja kuwaomba tena swala la madawati. Mlitupa madawati zaidi ya 255, lakini kati ya hayo yani madawati 220 yalikuja kwenye jimbo hili la Morogoro Kusini Mashariki. Mlituletea madawati 55 Kibwaya shule ya msingi, mletewa madawati 55 Mfumbwe shule ya msingi, mlitupelekea madawati 55 shule tena ya Newland, si ndio? Na mtulipea madawati 55 shule nyingine ya Tegetero, ya Kinole. Lakini pia hayo ni madawati. Tulikuja kuwaomba tena bati kama umesema hapa, na mimi ndio shuhuda, ndio mwakilishi wa wananchi hawa, lazima tukubali tumeyapokea. Sema kwamba mmetuletea mabati 530. Kweli mabati yote 530 yamekuja. Mna mapenzi makubwa sana na jimbo hili la Morogoro Kusini Mashariki. Kati ya mabati 530, mabati 400 yamekuja kwenye jimbo la Morogoro Kusini Mashariki. Bati 100 zimekwenda shule ya msingi Kibwaya, bati 100 zimekwenda shule ya msingi Mfumbwe, bati 100 zimekwenda shule ya sekondari Tegetero na bati 100 zimekwenda shule ya sekondari Maturi. Tunawashukuru sana NMB. Kwa hiyo ukiona kwenye mabati kwenye shule ya msingi imegusa, kwenye shule ya sekondari imegusa, leo sasa mmeanza kugusa kwenye nini? Kwenye zahanati. Kwa hiyo tukichanganya na haya ya leo, bati 200 za zahanati, bati 110 shule ya msingi, bati peke yake ni bati 710 kwa muda wa mwaka, yani ndani ya mwaka. Maana yale yalikuja Januari, si ndio jamani? Leo ndani huu wa mwaka 2020 unaweza kusema 2020 imekuja kwa neema ya watu ya Morogoro Kusini Mashariki, lakini hususan kata hii ya Mkuyuni imepata neema zaidi kuliko kata zingine zote, kwa sababu imegusa zaidi katika bati hizo, zaidi ya bati 500 yako hapa kwenye kata ya Mkuyuni. Maana kuchanganya 100 zile za Mfumbwe, 100 za Kibwaya, 200 za Kibwaya na 110 hizi, tuna bati 510 ziko hapa katika kata hii moja ya Mkuyuni. Tunawashukuru sana sana sana, na msituchoke kwa sababu sisi bado tuna maboma zaidi ya 225 wananchi wamesha yajenga, lakini bado yako kwenye hatua mbalimbali. Kwa hiyo pamoja na faida hizi tunazozipata, NMB hii haiko tu mnavyoiona hapa kwa ajili ya haya mabati, inatusaidia sana hata kama serikali. Sisi hawa wametupa gawio mwaka umetupa shilingi ngapi?
Zaidi ya bilioni 10. Mkisikia kwamba serikali imekusanya mapato yameongezeka, jua NMB kwenye mapato hayo wana bilioni 10 wameichangia serikali. Kabla ya Dr. Magufuli mambo hayo yalikuwa hayapo. Kabla ya Dr. Magufuli mambo hayo yalikuwa hayapo. Lakini leo tunakupata bilioni 10 kutoka kwa NMB kama mchangawio wao ndani ya serikali, ambao baadaye ndio haya tunayaleta kuja kuboresha miundombinu yetu ya elimu, miundombinu ya afya, miradi mikubwa hiyo ya umeme, mabarabara na kila kitu. Lakini pia hii ni benki yetu. Wanaposema benki ziko nyingi, lakini kuna benki za Watanzania. Miongoni mwa benki za Watanzania NMB ndio inaongoza. Amezungumza hapa manager. Moja kwamba ndio benki kubwa kuliko zote kweli, kwa maana ya mtaji, ndio benki yenye mtaji mkubwa kuliko zote, kwa maana ya matawi ambayo ndio benki ambayo imesambaa Tanzania nzima, lakini kwa maana ya umiliki, sasa tunakwenda kwenye nani mwenye benki hiyo? Watanzania ni benki yao, kwa sababu zaidi ya asilimia 31.8 ni share za serikali ya Tanzania. Kwa hiyo ukiweka hela NMB, NMB ikipata faida, maana yake Watanzania wamepata faida. Yaani maana yake ndio maana wanapeleka faida ile bilioni 10 ndani ya serikali, kwa sababu biashara tuliyofanya tumepata faida na gawio wetu ndio hilo. Kwa hiyo ninaposema benki ya Watanzania sio kuipigia debe, ndio uhalisia, kwa sababu huko Watanzania kuna hisa zetu tunamiliki. Kwa hiyo unapoenda kuweka akiba yako benki ya NMB, maana yake umeweka nyumbani. Wakipata faida baadaye inarudi kwa njia nyingi. Moja kwa kupitia hilo gawio, lakini pia hawa benki hii ina shukurani, wakipata faida wanarudisha kwa jamii. Ndio kwa ama hapa ukienda kuomba nje ya ile waliotupa kwenye bilioni 10, leo wametuletea hapa, tumetoa mchango wote. Kama wasingetuletea tungeanza kuingia michango mja 10,000 10,000, 5,000 5. Kwa hiyo leo hii wametuokoa wakulima, wamewaokoa wafugaji, wamewaokoa.